Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Jazakallahu khaira fadilati Dr. Sheikh Khamis kwa hotuba yake. Allah subhanahu wa ta'ala amjazie fi mizani hasanatihi. Jambo la pili ni swala zima la mwaliko wa nikah. Tutakuwa na fungamano la ndoa, aqdi nikah, siku ya leo baada ya salati al-maghribi hapa msikitini. Ndugu yetu, kaka yetu Hassan Mrumbi hafidhahullahu ta'ala, kijana wake anaoa hapa. Maana hiyo umetualika watu wote, watu wote kuhudhuria katika shughuli hiyo, kuja kushuhudilia kheri hiyo. Na mwaliko huu umekuwa wenye kuenea sehemu mbalimbali, na alhamdulillah tuna wageni kutoka maeneo mbalimbali, mashehe zetu wa da'watu salafia wengi kutoka takriban mikoa yote wapo hapa jijini kwa ajili ya kuja kuhudhuria jambo hilo. Na insha Allahu taala baada al-asr kutakuwa na nadwa ya mashekhe, wataendelea mpaka wakati wa swala ya magharib. Ikifika swala ya magharib takuwa aqdi nikah, tukimaliza kuswali aqdi nikah, kisha baada ya nikah taendelea tena na hadhara wa ndugu yetu al-akhi Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta Qasim hafidhahumullahu ta'ala jamia. Maana hiyo sote tuhudhurie kwa ajili ya mambo yote haya, kwa sababu mashekhe wameingia mjini hapa. Sasa tusiwaache wahudhurie akdi peke yake, bali tufaidike kutoka kwa nasaha zao, maelekezo yao, mawaidha yao, tufaidike na tuchume kheri hii kutoka kwao. Na kesho saa 5:30 markazi kutakuwa na al-akhi Sheikh Abdul Fadhil Qasim Mafuta, atakuwa na liqaa na talabatil ilmi, atakuwa na liqaa na talabatil ilmi kuanzia saa 5:30 mpaka wakati wa dhuhuri. Baada ya salati dhuhuri kuna mwaliko tena wa walima, tutakuwa na walima nao vile vile. Huo ni mwaliko watu wote, watu wote, waumini wote kuhudhuria kesho kwa ajili ya walima, chakula cha walima. Na hii ni dawa na ni wajibu wa dawa hii kujibiwa kila yule ambaye atakayesikia tangazo hili au mwaliko huu ambao itakuwa kesho siku ya Jumamosi baada salati adhuhuri. Ndugu zangu, hii ni kheri kubwa kufikiwa na wageni. Tunawaambia wageni wetu waliohudhuria wote, karibuni sana, karibuni sana katika jiji letu Dar es Salaam na katika markazi yetu hii, markazi Umar bin Khattab, na karibu wote. Hapa ni nyumbani kwenu, hapa ni kwenu, na sio mjihisi kwamba mko nyumbani, bali mko nyumbani moja kwa moja. Tulikuwa tumetarajia baadhi ya mashaikh wapande hutuba, akasema basi shekhe daktari malizia, ila mashaikh wamechoka, wengine wametembea usiku kuja kuhudhuria katika jambo hili. Kwa mashaikh zangu naona hapa nikiangalia Abu Musa kutoka Tabora, nikiangalia Sheikh Haruna kutoka Bukoba, namwangalia pale Sheikh Abu Fudhaili kutoka kwa Mrombo kule Arusha. Watu ni wengi, lakini muda huu sawa ni muda wa kupumzika. Nadhani kwamba tuishie hapa, tuishie hapa, tukutane baada ya asr. Mashekhe hawa watakuwa na kalima ya nadwa mmoja baada ya mwingine, tuhudhurie sote, tuje tustafidi. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sallam. Subhanaka allahumma bihamdik. Naam, subirini kidogo, kuna tangazo lingine. Tangazo lingine la mihadhara yetu. Kama kawaida, mihadhara ipo siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili mihadhara ipo. Mihadhara hii itakuwa katika misikiti sita. Msikiti wa kwanza Masjidi Latifa Kimara Bonyokwa. Msikiti wa pili Masjidi Tarbia Chamazi Magengeni. Msikiti wa tatu Masjidi Ikhlas Mbande. Msikiti wa nne Masjidi Hamud Chanika Zingiziwa, na msikiti wa tano Masjidi Muawiya Vikindu, na msikiti wa sita ni Masjidi Imani Majoe, ambayo mihadhara hii itafanyika siku ya Jumapili tarehe 29 mwezi huu wa sita. Kila mmoja atakayesikia tangazo hili amwalifunzie, na nyote wa maeneo hayo mhudhurie katika mihadhara hii kwa ajili ya kufaidika siku hiyo ya Jumapili. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khaira.